Hapa kuna kisa kizuri yani napenda kukizungumza.
Tafadhali Sheikh. Sheikh Saud mashallah, visa vyake visa kem kem.
Naam.
Huyu milioner mmoja katika wamilioner wa nchi za Kiingereza, taban uwezo wake wa kipesa alitafuta msichana alikuwa kama mzuri kama hakuna mfano wake, yani kwa kiasi ya binadamu.
Ndio.
Naam.
Naam.
Sasa juu ya kuwa yeye sio Muislamu, lakini alikuwa kila anavyoenda anaudhika na anakereka na macho ya watu ambao wanamtizama yule msichana.
Subhanallah ta'ala.
Siku moja akakutana na kijana mdogo miaka 17 Muislamu, kamletea kitabu kidogo kuhusu Uislamu. Basi yule akakipokea, lakini baadaye akamwita akamwambia, we njoo kijana hapa kidogo. Asema, umenipa hichi kitabu lakini haukumtizama huyu mke wangu huyu au rafiki, alikuwa sio mke wake, ni girlfriend.
Ya.
Anasema hata kumtizama kwa nini? Si mzuri sana. Yule kijana bado akaendelea kutizama, sema hii mali yako si mali yangu, kwa hivyo siwezi nikaitizama.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mashaallah.
Akasema hii umejifundishia wapi? Akasema katika Uislamu. Ipo katika hii karatasi ulionipa? Akasema ipo, na ukitaka zaidi njoo, hii hapa namba yangu.
Allahu
Mashaallah.
Basi baada ya muda alislimu yule.
Allahu akbar,
Naam,
Allahu
Allahu akbar.
alislimu.
akbar. Allahu akbar. Allah.
Kwa sababu ndio hakika ya mwanamke, sio mali ya kila mtu, mali ya mume wake na wale waliokuwa akrabina kwake.
Huu ndio.